Kwa majina naitwa Omar Haji Omari, diwani wa kata ya Makole. Kwanza kabisa nashukuru sana kwa leo vijana wa Chama cha Mapinduzi pamoja na wanachama wengine wa kada mbalimbali ambao tumekusanyika katika kata yangu, kata ya Makole, eneo la Dodoma Sekondari, kwa ajili ya mapokezi ya kuwapokea wasanii na wanachama wengine wa Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya sherehe ya shughuli ya kesho ambapo itafanyika katika ukumbi mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Kwanza nashukuru sana. Pili, nawaambia Watanzania hususan wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wajumbe wote wa mkutano mkuu taifa, karibuni sana Dodoma. Dodoma ipo salama, Dodoma ipo kwa ajili yao. Sasa tunampongeza sana mama yetu kipenzi, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tangia mwaka mmoja ambao ameshika madaraka, amekuwa kwa kweli ni kiongozi wa kioo cha jamii, ni kiongozi wa mfano Afrika Mashariki na duniani kwa ujumla. Anafanya mambo mazuri, anawatendea wananchi wake mambo mema, na hata sisi viongozi ambao tunaongoza katika kata zetu tunajivunia sana kuwa na rais wa mfano wa namna hii.
Wa Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan ni mfanyakazi ambaye tumempa kazi, atakwenda kuifanya kazi hii kwa mafanikio makubwa kwa maslahi ya Watanzania. Niliwaambia tumebahatika kuwa na rais ambaye amebeba jina la Tanzania na kuwa kioo. Leo wako wanaomtamani. Nilikuwa nafuatilia baadhi ya mitandao wiki iliyopita, nchi kama tatu za Afrika wanatamani kuwa na rais kama Samia Suluhu Hassan, kwa namna ambavyo ndani ya kipindi cha mwaka mmoja amewapita hata wale ambao wamekaa zaidi ya miaka 10 katika nchi zao. Rais Samia amefanya mambo makubwa sana, tumpigie makofi na tumpe kongole nyingi sana. Lakini Rais Samia wakati akiyafanya hayo hayafanyi kwa utashi wake. Rais Samia anayafanya hayo akiongozwa na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, ilani ambayo humo tumezungumzia maslahi ya wasanii, ilani ambayo imezungumzia maslahi ya vijana, ilani ambayo imezungumzia maslahi ya bodaboda, ilani ambayo imezungumzia makundi yote mtambuka ndani ya jamii. Nataka niwaahidi kwamba muda ni mfupi, ningeweza kuwachambulia vifungu kwa vifungu, lakini nataka niwaambie kwamba kwa kasi aliyoanza nayo Rais Samia Suluhu Hassan, tumeona ndani ya mwaka mmoja hadi tunakwenda 2025 Rais Samia atakuwa ameitekeleza ilani ya uchaguzi kwa zaidi ya 99%.